Wananchi eh? Wananchi ah. Sisi hatuuziwangi uoga, si ndio? Hapo ukaulizwa saa hii kati ya 16% ya petroleum na William Samoei Ruto unaogopa gani? Afadhali 16%. Ukiambiwa kati ya William Samoei Ruto na 3%, unaogopa 3% ama unaogopa William Ruto? Unaogopa 3%? Na kama kweli watakwambia ukule tear gas ndio hiyo 16% ishuke, utakula tear gas ama utaogopa 16% ipande? Utakula tear gas. Vijana ria, vijana tibim, tunaenda ama tuendi? Tunaenda ama tuendi? Na baba alisema ati huyu mnyama asikii ila kwa kipigo, na akamwambia huyo mnyama ni nani? Huyo ni Mburukenge, na siku hizi anaitwa Mburukenge Zakayo. Anakuwekea 50 kwa hii mfuko, anatoa 150 pande hii, anakuambia usave housing levy. Hata saa hizi levy ameiweka tax kwamba usave ati utatoa after 10 years. Kama yeye ametoa Linda Mama ya Uhuru Kenyatta, kama yeye amekataa kumaliza zile nyumba Uhuru alikuwa anajenga za jeshi pale Roysambu, kama yeye ameacha kumaliza barabara ya pale Keno, kama yeye alidanganya kwa matanga ya Mukami kwamba mwezi wa 6 atarudi la Nyandarua alonji barabara za Nyandarua, akadanganya kwa matanga ya Mukami kwamba atarudi hii mwezi wa 6 atazindue kampuni ya maziwa. Sisi tunataka kuambia William Ruto, kama unataweza danganya mpaka mwenye amekufa, umedanganya hata Mukami mwenye alikuwa amekufa kwamba utaenda ulonji barabara pande hiyo, na sisi wenye tuko hai tunakuona, utatufanya aje? Na hao wananchi saa hii wamechoka sana, na ndio maana the Uhurus ako hapa, na sisi tunataka tukwambie hivi, William Samoei Ruto, wacha kutisha media, wacha kuandikia media barua usiku, wacha media ifanye kazi yao. Wewe wakati ulikuwa unalia machozi, mashetani zikikusumbua, ulikuwa unaita media, unaambia nikilia mnipige picha. William Samoei Ruto, wakati ulipelekea Ole Sapit kama hajakuwa mkubwa wa ACK pale huko Kericho, ukampelekea 5 million kwa kanisa kama sadaka, uliita journalist wakasambaza, ukaita Itumbi akafanya kitu inaitwa content creator, ukapata kura. William Samoei Ruto, you are a president now courtesy of the media.
Yes.
Mtu anaitwa Mutahi Ngunyi ndiye alipropagate kitu inaitwa tyranny of numbers. William Samoei Ruto ukachukua. Mutahi Ngunyi akaanza kitu inaitwa hustler na dynasty. Wewe ukachukua hustler ukaacha dynasty. William Samoei Ruto, kwa saa hii ushatengeneza kitu inaitwa dynasty ya William Samoei Ruto.
Yes. Umeiona?
Nimekuambia juzi, kama kweli unapenda Wakenya, toa huyu mtoto wako anaitwa Jude Ruto aache kuwa ambassador, manake saa hii si msichana wa Kenya.
Kabisa.
Mimi nikaoa msichana Mkikuyu, haezi itwa Mkikuyu, ataitwa Mluya.
Yes.
Masai akaoa Mluya, hatakuwa Mluya, atakuwa Mmasai. Na kwa sababu msichana wako alioleka Nigeria, huyo msichana wako si Mkenya, ni Mnigeria. Wacha kupea huyo msichana kazi ya ambassador. Kuna kijana hapa Githurai amesoma, ako na degree, anaweza represent Kenya kuwa huko Poland. William Samoei Ruto. Sasa hivi umeanza kutumia huyu kasichana kanaitwa Charlie Ruto. Charlene Ruto aka kasichana kako. Sasa juu umeshindwa kukampeni kuongelesha vijana, sasa hivi sasa unatumia kasichana katuongeleshe. Unless ulete ni muoe. Lakini si kuja kutuambia maneno. Vijana eh? Vijana! Vijana eh? Vijana ria. William Samoei Ruto, wakati msichana wako alikula harusi, wakati alifunga ndoa, hakuna hustle hata mmoja alikuja kwa hiyo harusi.
Kabisa.
So William Samoei Ruto, acha kutuambia yeye ni sisi, wewe ni hustler. Na kama ulikosana na Abdul Nasir, lawyer wako, huyu alikuwa anakupigania, huyu alikuwa anakutetea, na yeye ndiye anakujua. Mimi William Ruto nitakujulia wapi? Kama ulitupa Jirongo mwenye alikukaribisha kwa siasa, mimi mwenye sikujui nimekujua ukiwa deputy president, nitakujulia wapi?
Kabisa.
Na kama Jacob Juma message ya mwisho alisema ulikuwa unamtafuta, mimi nitakuamini hapa aje William Samoei Ruto? Ama niseme wakati utakuanga unalia ni mashetani za mshando.
William Samoei Ruto, wacha kututisha na kutuuzia uoga. Wewe ulienda huko State House, ukafagia State House, ukasema unafagia State House. Hakuna mtoto yoyote anadharaungu nyumba yenye imejengwa na baba yake. Wewe hiyo nyumba, hiyo State House haikujengwa na Kenyatta. Hiyo State House haikujengwa na Moi. Hiyo State House haikujengwa na Kibaki. Wala Uhuru Kenyatta hakujenga State House. Na wewe hujajenga State House. State House was a property built by the British colonial. William Samoei Ruto, wacha kutupima. Kama unataka kaa State House yenye iko na kanisa, enda pale Sugoi. Umejenga nyumba ya 1.6 billion. Enda kaa pale. After all, hakuna siku Moi alilala State House. Moi alikuwa analala Kibra na bado tulikuwa tunamuita President Uhuru Muigai Kenyatta. It was rare yeye kulala pale State House. Wacha kufurahia kulala State House. Ulisema ulikuwa unatembea kwa miguu ukienda shuleni. Usifanye watoto wetu watembee kwa miguu bila viatu wakienda shuleni. Manake dunia imebadilika. Na mimi nilikuambia wewe ni kama tu ile mikebe ya Blue Band. Ikishatumika haiwezi weka asali, ikishatumika haiwezi weka chumvi, haiwezi weka sukari. Sasa wewe ushatumika. The only thing, William Samoei Ruto, rudi Sugoi. Na Atwoli alitusema tukate miti hapa Githurai tukakata. Na saa hii tushakata miti, umeambia Atwoli yeye umempea kazi aweke pesa kwa hiyo tumbo yake kubwa. Na sisi tumesema Atwoli tunakupea siku 2 ukufe, kijana Kakamega aandikwe kazi.
Kabisa.
Na hao kina Kidero tumekuambia hivi juu tulikukataa Nairobi. Ukaenda Homa Bay. Ukakataliwa na watu wa Homa Bay. Kidero tumesema hivi, ukufe kijana Homa Bay apate kazi. Vijana ria.